Feel better. I catch a ball. I catch a ball. I put it here. I put it here. I feel better. I feel better. I feel better. I feel better. I catch a ball. I catch a ball. I catch a ball. I catch a ball. I put it here. I put it here. I put it here. I put it here. I feel better. I feel better. I feel better. I feel better. I catch a ball.
Usivute kamba, usivute mtu asogee. Huyo!
Moja, mbili, tatu. Wa kwanza tunapigia makofi.
Mko sawa? Haya, mimi naitwa Christopher Zakaria Lamek. Mimi natoka Jamhuri ya Czech, lakini ni Mtanzania. Mimi ni mwandishi wa vitabu ambaye nimechangia vitabu kadhaa hapa kwa ajili ya kituo chenu na masomo yenu. Lakini nimeguswa kuandika vitabu vya watoto kwa sababu ningependa taifa langu la Tanzania kuwa na viongozi bora, kuwa na jamii bora, kuwa na vijana wachapakazi, kuwa na watu ambao wana uwezo mzuri wa kufikiri. Kwa hiyo vitabu vyangu nilivyoviandika vinawaandaa vijana kuwa viongozi bora wa baadaye, kuwa watu wana jamii bora, watu wanaochapa kazi, watu wanaofikiria. Na huko nakoishi mimi, kwa watoto wanasoma vitabu wangali wadogo na ni utamaduni. Kwa hiyo nikaona kwamba nikaguswa kwamba pengine huo utamaduni na mimi niulete huku Tanzania. Na baada ya kuona mradi wa mama na mtoto hapa, nikaona niwe sehemu ya huo mradi kwa kuweza kuunga mkono juhudi zao. Kwa namna hiyo nimeongea na waandishi wengine kutoka Dar es Salaam, kutoka Ape Network, kutoka Mtalimbo Books, kutoka The Hub Publishers na Mbiu Publishers. Tumepata vitabu vingi hapa ambavyo tutachangia kwenye maktaba ya hapa kijijini. Na tukianza vijijini, unajua vijijini huwa hawana nafasi ya kupata vitabu. Yaani hawana nafasi ya kufikiwa na vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja vijijini huko. Vinginevyo tungekuwa kwa mjini, lakini mjini wana nafasi nyingi ya kupata, kuna maktaba ziko huko. Kwa hiyo kilichonisukuma mimi ni kujaribu kuboresha jamii ya kwetu ambapo nimetoka na kujenga jamii bora hapo.
Hello, I'm Radka Vybiralova. I'm from Maendeleo, from Czech Republic. And Maendeleo is working here with mothers and children and also with farmers. And today we had this event in cooperation with Malezi na Watoto and with Chris, who wrote some of these books that he decided to donate to our organization, because we also want to start library here in Mahango. So he decided to donate some books, and for this occasion we decided to have this event together with him, with Malezi na Watoto, and with local children. It's inspiring to see the local kids that they are happy, they are enjoying their time. So I think this is inspiring for me to make another event like this.
Your advice?
Well, my advice is to read books, because it's mostly better than movies. But at the same time, I understand that it's easier for the kids to watch some movies and spend time with electronic media. So I think I'm not the right person to give advice on this. It's really hard to give some advice.
Njia mojawapo ya kuwasaidia kama hivi leo kupitia kwanza wafadhili, lakini kupitia Chris kwa ubunifu wake kadiri alivyobuni kufanya hivi kwake, pia mimi kwangu kama mwenyekiti imenisaidia sana. Na ni kweli tumepata vitendea kazi kupitia hawa wafadhili. Si hivi tu, bali tumekuwa na vitendea kazi ambavyo tunazunguka katika vijiji na katika mitaa, namna ya kuwafundisha akina mama pamoja na watoto zao. Kwa njia mojawapo pia hata serikali kupitia shirika tunaweza tukapata msukumo pia kupeleka maombi ili wapate nafasi pia ya kutusaidia sisi kama shirika ili kutukwamua, yani kama hivi kuamua hiki kizazi cha sasa.
Frenki na John ni marafiki. Kila watokapo shuleni hupenda kukutana na kucheza pamoja michezo ya aina mbalimbali. Siku moja John alipokuwa njiani akitokea shuleni, aliona vipepeo.
Wawili wenye rangi nzuri wakiruka kwa madaha kwa kufuata, mmoja mbele mwingine nyuma.
Uadui panzi na kunguru. Hapo zamani palitokea panzi na kunguru ambao walikuwa marafiki wakubwa. Urafiki wao ulitokana na makundi hayo mawili kutegemeana. Kila mmoja alikuwa na nchi, nchi zao zilikuwa na vipindi tofauti vya hali ya hewa.
Maisha mazuri na wazazi. Jina langu ni Sumaia Saidi Kaflana. Mimi ni mtoto wa kwanza kwa baba yangu Saidi Kaflana na mama Ruhaila Mansor. Mimi ni chotara, nimezaliwa na wazazi wa asili tofauti. Mama yangu Mwarabu na baba yangu ni Mwafrika. Wazazi wangu walipenda sana nyumbani tuliishi kwa amani. Japo nje ya nyumbani nilikuwa nakumbana na changamoto kadha wa kadha, hasa shuleni. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Dawaka. Shule hii ipo maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam.
Sasa mnabisha nini? Mimi nawaambia babu yangu anajua kila kitu. Mtalimbo alisikia akibishana na mwenzake. Hakuna shida we Mtalimbo, unamfanya babu yako kama kamusi ya nchi. Haiwezekani ajue kila kitu, alichosema Giovanni. Zamani katika ukanda wa Ziwa Nyasa kulikuwa na nchi iliyoitwa Konde. Nchi hiyo iliongozwa na mfalme aliyeitwa Mwamatoki. Alikuwa na mke mmoja, watoto 7 na vijakazi 4. Mfalme Mwamatoki alikuwa ni mtu pekee katika nchi hii.
Hapo zamani katika
Nimeshindwa.
Katika kijiji cha Kalelini alizaliwa msichana mmoja aliyeitwa Tumaini. Tumaini ni msichana aliyezaliwa katika mwenye ulemavu wa akili.
Tumaini alikuwa akiishi na wazazi wake, baba na mama, pamoja na kaka yake aliitwa Baraka.
Mimi niliosimama hapa ni mmoja wa wazazi. Sitakuwa na mengi, natoa shukrani sana kwa hiki mlichokifanya leo. Nafikiri hata wazazi wenzangu waliopo wameshaona changamoto za watoto jinsi zilivyo. Kwa hiyo kwa kupitia hili natakiwa sisi wazazi tuwe makini katika kuwakumbusha watoto zetu kuweza kuendelea kujifunza ili wanapofika sehemu wasipende kubabaika babaika. Watoto wanapotoka shuleni natakiwa kama wazazi tuwe makini. Wazazi tuwe makini kwa ajili ya kuangalia kile walichofundishwa watoto zetu shuleni. Pale wanapokosea basi na sisi wazazi tujitahidi kuwafundisha fundisha angalau kidogo waweze kuelewa.
Majina naitwa Mwasiku Saidi. Mimi kama mzazi nashukuru kwa kilichotokea, maana tumepata hata elimu juu ya kuelimisha watoto wajifunze kusoma na waelewe, ili siku nyingine hata ikitokea kama hivi mtoto awe anasoma vizuri.
Napenda kusoma sana vitabu. Asanteni kwa kunifundisha na kuwa nasoma nyumbani na vile vitabu mlivyonipa. Faida ya vitabu kutupatia elimu, kutupatia maisha mema.
Kwa majina yangu naitwa Nelson Frank Kachuru. Faida ya kusoma, ukisoma unapata elimu bora, kujua ninavyo vitabu vya sayansi, hisabati, Kiswahili.
Naitwa Ramzi Msiba Sadiki, natoka katika shule ya Mango Mswiswi iliyopo wilaya ya Mbarali, kata Utengule Usangu. Kama mimi mwanafunzi nikijua kusoma itanisaidia katika maisha yangu. Pia hapa shuleni kwetu tuna uhaba wa vitabu, hatuna vitabu vingi kama vya science. Hatuna vitabu kama hivyo, tunaomba mtusaidie. Pia elimu haina mwisho. Elimu ndio uokozi wa maisha.
MC Oden Mbisa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mango Mswiswi. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyeturuhusu na kutupa uhai kufika kwenye sherehe hii. Kwanza mimi nashukuru kwa mradi huu kwa sababu imewajengea elimu. Manake hapa nilichojifunza kwa watoto kwamba tayari wanatuletea maendeleo kwa watoto. Kwanza nimeona michezo mbalimbali hapa, kadhalika nimeviona vitabu vingi hapa, na hili ni amsha amsha ndani ya kijiji changu kwamba tayari tutakuwa na watoto wataifahamu dunia kabla hata na baada ya wakati wao watakuwa ni wenyeji katika ulimwengu kama wengine duniani. Hilo nashukuru sana, sababu hili nitatoa msukumo hata kwa wazazi wengine ili kuungana na kikundi hiki cha walezi mama na mtoto. Mimi ombi langu kwamba naomba wafadhili hasa shirika hili kwamba wazidi kutuletea vitabu vingine, maana tayari wameshaweka kama chanzo, na kama chanzo kipo basi ni msingi kwamba hiki chanzo kitaendelea na kitakuwa endelevu.
Kwa jina anaitwa Veronica Rafael Rushkigwa na ni katibu wa taasisi ya malezi ya mama na mtoto. Kutokana na hichi ambacho kimefanyika leo, kiukweli kimesaidia watoto na hata wazazi walioshiriki wameona namna watoto wao walivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watoto ambao wamefanya vizuri wamepata zawadi, na wale ambao hawajafanya vizuri tunategemea watapambana ili kufanya vizuri zaidi. Na kwa hivi vitabu ambavyo tumevipata tukiweka maktaba kwetu katika ofisi yetu, tunatumaini kwa sababu watoto wameshaamka, basi watakuwa hata wanapitia pale wanasoma vitabu kwa ajili ya mashindano yajao. Naamini wanaamini kwamba wakati mwingine pia kutakuwa na mashindano. Lengo kubwa la kuandaa mashindano ni kwanza kufanya tathmini, kwa sababu huwa tuna madarasa ya kufundisha watoto. Kwa moja ya kigezo ambacho tunaangalia watoto kwamba wako vizuri au wako vibaya ni tathmini, na mashindano haya pia ni tathmini, na tumaini hata nyinyi wenyewe mmeona namna walivyo wale kwenye mradi walivyofanya na ambao hawapo kwenye mradi walivyofanya. Kwa hiyo ni moja ya tathmini katika taasisi yetu. Changamoto tulizozibaini ni kwamba kwa watoto ambao wameshiriki katika mradi, tumebaini kwamba baadhi ya watoto wameacha Kuendelea kusoma vitabu, lakini kutokana na hichi kilichofanyika leo, natumaini wataendelea kusoma vitabu.